Mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club inavutiwa na kocha wa Al Hilal ya Sudani Gianni Florent Ikwange Ibenge kuwa mrithi wa aliyekuwa kocha wao Abdelhak Benchika ambaye alibwaga manyanga weekend iliyopita kukitumikia kikosi hicho akiachana nao akisema kwamba anarudi nchini kwao kwa ajili ya kumuuguza mke wake. Akaondoka yeye pamoja na wasaidizi wake wote wanakwenda kumuuguza mke wa kocha Benchika. Sasa Simba Sports Club kwa ajili ya kuliziba gepu hili wanavutiwa na kocha Ibenge kwamba ndiyo awe mrithi mpya wa Abdelhak Benchika, kwamba aende kukifundisha kikosi hicho kunako msimu ujao wa mashindano. Kwa hivi sasa Ibenge anafundisha kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudani na ni kocha ambaye anafanya vizuri na ni kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, kocha ambaye amefundisha timu ya taifa ya Kongo kuanzia ule mwaka 2014 mpaka mwaka 2019, lakini mbali na hapo amefundisha timu ya AS Vita kutokea ule mwaka 2014 mpaka mwaka 2021. Utaona ni kwa namna gani timu kubwa kama ya taifa ya Kongo ilimwamini. Hali kadhalika timu ya AS Vita ikamwamini katika kipindi hicho. Kwa maana hiyo, katika kipindi kimoja alikuwa anafundisha vilabu viwili, anafundisha AS Vita lakini pia alikuwa anafundisha timu ya taifa ya Kongo. Akaondoka hapo akaja amefundisha klabu kama RS Berkane, klabu kubwa kabisa Berkane, ambapo ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika, lakini pia hivi sasa anafundisha klabu kubwa na Kongo pale nchini Sudani, Al Hilal, klabu ambayo inafanya vizuri sana pale nchini Sudani. Hivi sasa Simba Sports Club wanaangalia uwezekano wa kumvutia aweze kuja upande wao kuja kufundisha kikosi chao cha Simba Sports Club, wakizingatia kwamba kocha ambaye anamiliki leseni ya Pro License ya UEFA, leseni inayotolewa na UEFA, yeye ndiyo anaimiliki kocha huyu Ibenge, kocha ambaye Simba Sports Club anamkumbuka sana, amekuja sana nchini hapa akiwa na kikosi cha AS Vita. Kipindi hicho Simba ndo anaanza kuonekana sasa kimataifa, wanafanya vizuri kimataifa. Alikuwa wakicheza naye kocha huyu, yeye alikuwa anafundisha kikosi chake cha AS Vita cha kule DR Congo. Amefundisha kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi hicho cha AS Vita, lakini pia mbali na hapo, huyu kocha ni kocha ambaye anacheza eneo la central back. Akicheza katika nafasi hiyo ya beki wa kati ama central back, amepita katika vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Bologna, klabu ya pale nchini Ufaransa. Amefanya vizuri sana na klabu hiyo na baadaye akatimkia kunako ukocha. Amefundisha vilabu vingi na mafanikio ambayo ameyapata kwa hivi karibuni ni kuchukua ubingwa wa pale ligi ya nchini Sudani kwa msimu wa 2021 2022 akichukua ubingwa na timu yake ya Al Hilal ya pale Sudan. Lakini pia huko RS Berkane Morocco alipotoka alichukua ubingwa na pia akachukua lile kombe la shirikisho kwa maana ya Federation Cup. Ni kocha ambaye sio kwamba amechuja, ni kocha ambaye bado ana ubora wake ule ule, ana uwezo wa kuendelea kuchukua vikombe mbalimbali katika ligi ambazo anakuwa anapita. Hamna sehemu ambapo amepita hajaacha alama, na Simba Sports Club akimpata huyu basi moja kwa moja atakuwa anafaidika kutokana ni kocha mwenye uzoefu, lakini pia ni kocha ambaye anajua nini anakifanya. Ukizingatia uwezo kamiliki UEFA Pro License ukiwa hauna uwezo. Hiyo ni leseni ambayo anamiliki makocha wa daraja la juu kabisa wenye uwezo mkubwa, na baadaye ndo zinafuatia hizi leseni za A, leseni daraja B zinafuatia huko, lakini makocha wanaomiliki Pro License ni makocha ambao ni bora kabisa, mfano wa Florent Ibenge, kocha ambaye ukimzungumza ukimtaja hapa Afrika una uwezo wa kumtaja, na katika level zake utaweza ukamtaja yeye, lakini pia ukamtaja Pitso Mosimane, kocha ambaye ni mzao kule Afrika Kusini. Lakini kwa Kongo pale wenyewe wanakujivunia Florent Ibenge, kocha ambaye ana ubora mkubwa. Simba Sports Club wanatarajia kwamba huenda wakimshawishi akawa ni kocha wao katika msimu ujao, msimu ambao wamepanga kufanya makubwa sana. Sasa maswali yanakuwa ni mengi. Kocha huyu atasajili kikosi yeye ama atasajiliwa? Ndio maana nimesema kwamba ni kocha mwenye uwezo na ni kocha mwenye ubora, ni kocha ambaye anajua nini anakifanya. Lazima kama ofa ya Simba imekwenda mezani mwake, lazima atakuwa ameshaanza kuangalia anakwenda kwenye timu ya aina gani. Hawezi akakurupuka tu kutoa maamuzi kwamba ninakwenda Simba. Lazima ameangalia Simba Sports Club wananiita hivi sasa, wapo kwenye ubora gani, Akiangalia msimu kadhaa nyuma aliyokuwa anakutana nao, ni Simba ambayo ilikuwa inakutana naye ikiwa inaongoza ligi, Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini hivi sasa akiangalia msimamo anakuta Simba ambayo ipo nafasi ya tatu. Kwa hiyo yeye lazima ataangalia, ata research sehemu gani na matatizo, atawanisha kipindi kile anakutana nayo na sasa hivi sehemu gani pameyumba. Basi moja kwa moja kama atakubali, atakuwa ameshakubaliana na mzigo mzima ambao anakwenda kukabiliana nao ndani ya Simba Sports Club. Na wana Simba kwa leseni hii na sifa hizi alizonazo Florent Ibenge, mimi nasema watarajie kwamba ni kocha ambaye atakuja kufanya mageuzi makubwa sana ya kimchezo, namna Simba ambavyo itakuwa inacheza. Itakuwa ni timu yenye ushindani na timu yao ambayo wanalala wakiota wanaiwaza, natarajia kwamba itakwenda kurudi ndani ya mikono ya Ibenge, kocha bora kabisa barani Afrika ambaye kila timu kubwa yenye malengo makubwa, yenye matarajio makubwa inatamani kuwepo naye. Si Simba tu, lakini pia hata vilabu vingine vikubwa barani Afrika kama vile Al Ahly, ukija ukiangalia Mamelodi Sundowns, ukija ukiangalia Zamalek. Ana uwezo wa kufundisha klabu yoyote barani Afrika, lakini pia barani Ulaya ana uwezo wa kufundisha klabu yoyote ukizingatia anamiliki pro license ya UEFA. Hiyo ni leseni ambayo anaimiliki huyu kocha. Kwa ni kocha wa viwango vikubwa sana. Simba Sports Club akimpata huyu wamelamba dume. Bwana, hii ni Mbayu TV, langu jina ni David Edward. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatwa na taarifa pindi zinapotokea. Lakini pale Instagram utufuate, tunatumia Mbayu TV, huko huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Uwe na wakati mwema.